Kila wakati huwa tunasema Mrs. Suluhu alikosea kule Tanzania kusema kwamba wale watu wa Kenya hawastahili kuingia huko ama hawastahili kwenda huko kwa njia hii. Nchi inapoendelea ama inapoanguka inaweza ikaendelea kwa njia tatu peke yake. Njia ya kwanza ni through transport, njia ya pili ni through migration, njia ya tatu ni through communication, njia ya nne ni through business na njia ya tano ni through cooperation. So mnaposema Mr. Suluhu Hassan amefanya mambo mzuri, tunasema kwamba Mr. Suluhu amefeli Afrika mzima. Tunaporudi kwa mada ya Tanzania, tumeona huyu mwimbaji mwenye alikuwa Diamond. Diamond amekuwa hapa Kenya, tumekuwa tukiuza albamu zake hapa Kenya, tumefanya biashara na yeye, lakini sasa saa hii tumesema kwamba Diamond sasa kama sisi wa Kenya akuwe Tanzania, hatutaki tena albamu zake zikuje huku, hatutaki pia hata uhusiano wake na sisi na Wakenya, lakini sisi tutabaki tu Kenya, ni nchi yetu na ni nchi ya amani. Asanteni sana.
Hapo.